Habari mwanamichezo na karibu kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya soka. Hapa ni Yoven TV, unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii naenda kukupa taarifa juu ya sakata zima la Khalid Aucho kuweza kuondoka ndani ya Young Africans. Si kwamba Aucho ameweza kuachana na Young Africans kwa sababu labda ni hana kiwango ama kiwango kimeshuka, la hasha, bali kuna mambo ambayo yanaendelea chini ya kapeti ambayo ndiyo yamesababisha kiungo huyu daktari wa mpira Khalid Aucho kutoongeza tena mkataba wa kuendelea kuitumikia Young Africans. Na hivyo basi ikumbukwe Khalid Aucho toka ajiunge na Young Africans ameweza kuichezea timu hii kwa mafanikio makubwa sana, na wengi wamekuwa wakisifu uwepo wa Khalid Aucho ndani ya timu, na pia wameweza kupongeza mara nyingi Khalid Aucho kwa kucheza vizuri katika timu, na hivyo basi hata mara moja mara nyingine wameweza kumchangia Khalid Aucho katika mechi zilizokuwa zikiendelea msimu uliopita. Hii ni kuonyesha kuwa Khalid Aucho ni mchezaji muhimu sana ndani ya Young Africans. Kwa hiyo basi kinachosababisha ama kilichosababisha Khalid Aucho kuto kuongeza mkataba mwingine si kiwango kibovu ama yeye kushuka kiwango, bali ni maslahi ambayo yeye alikuwa akiyahitaji kwa sasa hivi. Khalid Aucho alikuwa akihitaji nyongeza ya mshahara pamoja na bonus, na pia Khalid Aucho yeye kama yeye alikuwa akihitaji mkataba wa zaidi ya miaka miwili ili aendelee kukipiga ndani ya wananchi Young Africans. Na hivyo basi yeye alikuwa akihitaji matakwa hayo yaweze kutimizwa ili aweze kusalia, lakini mambo hayakwenda vizuri, kwani kama ilivyo kwa waliopita wachezaji wengine, Young Africans huwa na utamaduni wa kufuata wanachokiamini kuwa ni sahihi na sio kumfuata mchezaji, na hivyo basi wanaweza kuachana na mchezaji hata kama ana kiwango bora ama kiwango kizuri, pindi tu watakaposhindwa kufikiana mwafaka na mchezaji huyo. Si Aucho tu ambaye ameachwa na Young Africans kutokana na maslahi kuto kufikiwa kwa pande zote mbili na Young Africans, lakini ni wengi sana ambao hawajaongezewa mkataba kwa staili hii, kwamba wao wanahitaji mshahara mkubwa zaidi na maslahi mengine zaidi, lakini Young Africans wamekuwa wakisimamia msimamo wao, na hivyo basi hivyo ndivyo ilivyo, na hatimaye Young Africans wakaweza kumwacha Khalid Aucho kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. Na kwa tetesi ni kwamba Khalid Aucho ameweza kujiunga na Singida Black Stars ambayo itashiriki michuano ya kimataifa, michuano ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Khalid Aucho ataenda kukipiga ndani ya Singida Black Stars, japo kuna tetesi pia Young Africans wamefanya tena marejeo kwa ajili ya kuipata saini yake. Hii ni baada ya mashabiki kulalamika juu ya mchezaji Musa Bala Conte kuto kumfikia kiwango Khalid Aucho, na hivyo basi Young Africans wameweza kufikiria tena kumtaka Khalid Aucho ambaye bado kwa sasa hajamalizana kabisa na Singida Black Star, japokuwa taratibu nyingi ama taratibu muhimu zote zilisha karibia kukamilika isipokuwa tu kutangazwa, lakini Young Africans wameweza kurejea tena, kwani Young Africans na Singida wana undugu na huwa wakipeana wachezaji na hata makocha katika nyakati zote. Kwa hiyo tunaweza kutegemea lolote kutokea ndani ya muda huu, kwani Young Africans wameweza kufanya approach ama wameweza kuwafuata Singida tena kwa ajili ya kumpata mchezaji huyu aweze kuja kuziba tena pengo lake mwenyewe ambalo ameliacha ndani ya Young Africans.